Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hawa ni mbilikimu wananchi wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumetembelea kambi hili la Kuka hapa katika mji wa Beni ili kufahamu kipi raia hao wapitia wakati wilaya ya Beni na Irumu yapitia hali ya vita. Katika kurandanda yetu tumekutana na Kalebe Nzanzu, mmoja wa Wambuti, na hapa anaanza sana kuzungumzia magumu wanaopitia tangu kuripuka kwa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Magumu nye tunaipitia mwei kambi ni magumu asida kwenye tunalala ni mubaya, na mvua inatuangukia ni mubaya, batoto wanagonjwa, atupeleke kwa hospitali mbio, tunazipelekaka sisi peke kwa nafsi yetu. Basi pale tunaonaka bakuba batukazanie kule.
Munakula namna gani?
Tunakula tu kwa kuteseka tu baba.
Wananchi wa Beni, Kivu Kaskazini, waomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumaliza vita ili mbilikimu warudi msituni, eneo ambayo waishi kila mara. Delfe Kambula ni mmoja wa wakaaji wa hapa Beni.
Sisi kama Delfe Kambula, ndani ya yote ambayo tunatetea ndani ya siasa za kwetu, tunawazia kama kitu kikubwa kenye government ya kwetu ingipasha kufanya ilikuwa kuenda kutatua ile mizozo ya kumaliza vita huku porini, kumaliza vita huku vijijini, juu ya kuona gisi ya kurudisha au ambilikimu ndani ya droit za kwao, hivi tujue kusema wamerudia nafasi ambao waliumbwa kuishi.
Katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasemaje kuhusu mbilikimu? Na hapa nimetembelea sasa ofisi ya mwanasheria Eliva Umawa, na kwanza nimemuuliza katiba inasemaje kuwalinda mbilikimu, naye kwanza alianza kunijibu.
Leo hapa President Felix Tshisekedi alisha promulguer ile loi yenye ina protéger Bambute na bana créer fonds spécial ya protection ya peuple pygmée, parce que zamani ba pygmée na watu wanawaza iko tu batu moa simple hivi, alors que abo ndo ba premier citoyen. Voilà pourquoi hii sheria inaleta ile tunaita, ina consacrer ile tunaita discrimination positive.
Hapa utafahamu kama mbilikimu ikiwa ni raia wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapitia magumu mengi na hata kukimbizwa katika kambi zao zinazopatikana kando kando mwa mbuga la wanyamapori Virunga, Kivu Kaskazini. Lakini muda huo serikali haijatamka lolote kuhusu mbilikimu ikiwa sasa wapitia magumu katika mji wa Beni. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.